Tunakuja pole pole, wajihadhari.
Ndio ujumbe wako nawaambia.
Nawaambia ujumbe, mjihadhari, tunakuja pole pole. Pointi mbili hizo.
Kwa sababu umehamia Azam kwa mkopo. Umehamia Azam kwa mkopo sasa hivi.
Nimekuja kuisapoti Azam, lakini
Sio umekuja kuisapoti, sawa? Sema wewe umehamia Azam. Toka mchana mimi nakwambia, sawa? Ukaniambia pale mchana barabarani. Ukasema hivi, leo nahamia Azam kwa mkopo, sawa? Au unasemaje?
toka mchana nilikwambia, ilipotangulia basi ya Yanga, nikakwambia leo pointi mnapoteza.
Ndio.
Umeelewa?
Umewasaidia leo kuroga. Unaona uwanjani walipokuwa na roga.
Nani aliroga?
Azam ameroga. Kama ulikuwa unaona kila wakati wanaenda kwenye goli wanamwaga maji.
Wewe umeonaje?
Kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri kwenye goli la Azam mpaka half time. Sawa, walikuwa wanaenda wanachukua vitu wanatupa nje. Wanachukua chupa za maji wanamwaga. Sawa, ule uchawi. Sawa, ule uchawi. Sawa, mpaka uliona mpira umeisha. Wameenda kuutoa ule uchawi wao wakautupa nje. Sawa.
Uchawi uliokuwa pale kwenye goli sio ulikuwa ni wa nani?
Ulikuwa ni wanani? Si Wazamu. Ni Wazamu kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa wageni wenyeji, sawa, huo ndio uwanja wao. Sawa, sisi tumealikwa hapo japokuwa tulikuwa wenyeji. Ila mimi nawaambia makoro wasishangilie. Sisi kipigo kiko pale pale nakwambia.
Kwa hiyo hamjapoteza hapa kinani kimpira.
Sawa? Hatujapoteza. Arajiga katuua.
Kawa kwenye tukio gani?
Arajiga katuua mimi nakwambia. Kwenye tukio gani? Ibrahim Bacca. Ila haikuwa kadi nyekundu mimi nakwambia. Yule Arajiga kila akichezesha mechi za Yanga, sawa? Akichezesha mechi za Yanga kila siku anatunyonga, kila siku namwambia Arajiga anatunyonga. Yaani kila siku namwambia Arajiga, Arajiga ananiumiza sana.
Anakuumiza moyo wako.
Yaani kila mechi za Yanga anatunyonga, penalti, kadi nyekundu, kadi za njano. Angalia kadi karibia wachezaji wa Yanga wote wamepigwa kadi za njano. Huyo Arajiga huyo. Sijui anapewa hela.
Lakini hata katika mchezo uliopita dhidi ya Singida mlitoa kadi nyingi pia hivyo hivyo.
Unajua sasa hivi nchi tunakamiwa. Yanga ndio timu kubwa nchi hii, kama ikilifuatilia hakuna timu yoyote kubwa nchi hii. Unajua sasa hivi Afrika nzima sasa hivi Yanga ndio anafuatiliwa kuliko klabu yoyote. Wewe angalia hata kwenye mitandao, Yanga ndio anafanya vizuri kuliko klabu yoyote. Ukibisha nenda kwenye mtandao, fungua angalia Yanga wana watu wangapi wanafuatilia kwenye mtandao. Ndio klabu inafuatiliwa sana kuliko timu yoyote.
Azam wanaonekana wanaweza mara ya mwisho baada ya kuwafunga nyinyi walikuwa Young Africans walikuwa na unbeaten nyingi sana mpaka leo mmekuja mmepoteza tena mbili
Ile 2-1 mara mwisho nilifunga.
Hamkufungwa tena.
Ile mechi mara mwisho kutufunga 2-1, sawa. Kama ulivyoangalia walidukamia. Azam mechi ya Yanga anadukamia sana kwa sababu sisi hatuwezekaniki nchi hii. Mechi ya mwisho tulikuwa tunawaza mechi ya Champions League, ile mechi ya waliofunga 2-1, sawa? Walitufunga 2-1 ile mechi ya mwisho. Tulikuwa tunawaza Champions League. Tulikuwa na mechi ngumu ya Mamelodi Sundowns. Kama nakumbuka ile mechi ya mwisho tulikuwa tunaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Sasa ile mechi haikutuwekea macho. Wakatuumizia wachezaji wetu wakina Pacome, sawa, wakina yao yao. Ile mechi ikawa ngumu kwetu sisi, ndio maana tukafunga ile mechi. Wala hatuwezi.
Kulikuwa na pengo la Ibrahim Bacca.
Nasema
Pengo la Ibrahim Bacca limeonekana.
linaonekana, lakini sisi tulikuwa pungufu, lakini tumecheza mpira mkubwa kuliko wao. Walikuwa wanarudi nyuma. Kama wao ndio wako pungufu, sisi tulikuwa tunashambulia mwanzo mwisho. Sema Arajiga amewasaidia, mimi nakwambieni. Asante sana.
Isaya tuondoke, Isaya tuondoke.
Amewasaidia.